Mtazamaji mtukufu wa Leo Njo Leo, hapa tunapatikana katika mji wa Butembo, mashariki mwa DRC. Leo tunazungumzia kuhusu sabuni inayopanda bei sababu ya ukosefu wa usalama unaozidi katika mji wa Beni na katika teritoria ya Beni. Ufahamu ya kwamba mafuta ya ngazi inayotengenezwa inayotoka kwenye misitu katika wilaya ya Beni imekosekana, sababu raia wengi, wakazi wengi hawafiki shambani ili kutafuta mafuta haya. Sudi Kostike hata pia imepanda bei. Ndivyo bei ya sabuni imepanda bei hapa katika mji wa Butembo na Beni, na wakazi wengi wanaonungunika sababu ya kupanda bei kwa sabuni na hata kwa chakula. Lakini nakutana na kina mama na baba wanaofanya biashara hapa katika mji wa Butembo. Leo njo leo tukua kwenye soko kuu katika mji wa Butembo, lakini kwa sasa sabuni imepanda bei. Haya yote ni sababu ya ukosefu wa usalama unaozidi kila mara, watu wanaendelea wakifariki kiolela, na hata inasukuma sabuni kupanda bei. Na nakutana na mama anayekuwa mfanyabiashara hapa kwenye soko ya mji wa Butembo. Nakutana naye akituelezea ni nini inaendelea, kwa nini sabuni inapanda bei. Jambo mama, kwa majina ni nani?
Jambo sana. Maskala Reni.
Maskala Ren, wewe ni mwanabiashara unauzisha sabuni. Tunaweza jua ni kwa nini sabuni inapanda bei?
Sabuni inapanda bei sababu ya sude kupanda. Bei ya sude mbele ilikuwaka 35 dolari, lakini sasa imebana 50 dolari. Na mafuta bei mbele ilikuwaka bei chini, lakini sasa sabuni imepanda sana sababu ya ukosefu wa amani ndani ya province yetu. Pale ambapo mafuta ilikuwa natoka, surtout ilikuwa natoka muvile ya Beni, sasa vita imezidi, ndio maana mafuta inapanda bei sana.
Mafuta inatoka wapi na wapi mama?
Mafuta inatoka muvile ya Beni, inatoka Maimoya, inatoka Eringeti, hata Oicha. Ndiyo.
Sasa una ujumbe gani kwa serikali, gouvernement na kwa watu wote ambao wanakufuata kwa sasa?
Gouvernement tutaisi iweze kuleta amani ndani ya vile ya Beni ili kila kitu tena iweze kukua kwa utaratibu. Tutawasi kama sude inapanda leo ni juu haina njia, kila kitu hiyo nakosa njia ya kufika hata ndani ya vile yetu ya Butembo, ndio maana kila kitu inapanda bei.
Kwa majina ni nani?
Maskala Reni.
Tukiwa ndani ya soko kuu ya Butembo, nakutana na mama mwingine akiwa mwanabiashara anayehusisha sabuni. Tunakutana naye. Jambo dada.
Mimi sitaweza kusema.
Jambo.
Jambo.
Kwa majina ni nani?
Amina.
Amina. Nakutana nawe unahusisha sabuni, lakini sabuni imepanda bei kwa sasa. Kwako ni juu ya nini?
Ni jua njia njo inacha sabuni inapanda.
Njia inafanya nini?
Jua mauaji ya kwanja ni mauaji na kulunguza magari, ile njiko nacha tunakosa kila kitu yote. Juu bashofere bote bashakatala base abezi pita munjia. Njo probleme yote ile.
Sasa sabuni ilikuwa nanunua ngapi na imefika mungapi kwa sasa?
Hapa karto ya saibu imebana 20 dolari na mbele tulikuwa nauza na 17 dolari. Kisha pale njo tuko nashindwa kuikatishia bakilia, bakilia biko na katala. Sa leo hapa Mungulo hakuna gari ya kushukisha savo, njo inaacha savo inapanda. Banakosa bakubeba savo hata ikwe na kule juu mafuta iko bei kali. Banashindwa kutengeneza, njo vile huku hakuna savo. Njusha acha savo inapanda kidogo yenye ilifika na habalunguze gari inakuwa bei matata.
Mie kama sie bamama tunalilia guvernema itusaidie, ifae juu chini, magari zipite, bashofere baanje kazi na kila mtu arudie mushamba ake kusudi tupate tena chakula huku Butembo. Ile njo wazo wangu.
Kwa majina ni nani?
Amina.
Nakutana na wanabiashara wa duka ya sabuni, hata pia wanazungumza kuhusu ugumu wanaopata kwa kufanya biashara yao sababu sabuni imepanda bei. Haya yote ni sababu ya ukosefu wa usalama inaozidi tarafani Beni na Irumu, mahali mafuta yanatoka shambani na hata soude caustique inayotoka kwenye nchi za kigeni, lakini haiingie sababu ya ukosefu wa usalama. Sabuni imepanda bei. Tunaweza jua ni kwa nini? Jitambulishe kwanza kwa watazamaji wetu.
Na washukuru sana kwa majina, mimi ni Baraka Rangi nikiwa manaja wa kampuni Sicovir ndani ya mji wa Butembo. Na umeweza kunitwika swali kuhusu bei ya sabuni, kwa nini imepanda. Ni kama sabuni siku hizi inapanda sababu kuna mambo mbalimbali ambayo inatusukuma tuweze kuongeza bei ya sabuni. Kitu ya kwanza ni kama huku kwetu Butembo ndani ya Nord Kivu tuko ndani ya insécurité yenye iko total, ni kusema ukosefu wa usalama umeongezeka zaidi, na situation géographique ya izini ya kwetu inapatikana Mutwanga ndani ya territoire ya Beni. Huku kote kuna insécurité sababu ya waasi ADF. Alafu tunapouza vyombo kama mafuta ya ngazi, tunapouza mafuta ya ngazi kwa mji wa Beni ili tuisafirishe mpaka Mutwanga, wenye magari wanatuomba pesa nyingi zaidi, sababu wanahofia kwanza maisha yao, pili wanahofia gari zao zisiunguzwe katika barabara ya Beni Kasindi. Alafu hiyo inatusukuma kuongeza bei ya sabuni. Mbali na hiyo, kuna pia vyombo vinavyoingia ndani ya kutengeneza sabuni, mafuta, nimetaja mafuta, pia kuna yenyewe tunaita soude caustique ambayo ni mwanzo ya kila sabuni. Soude caustique ambao tulikuwa tukinunua tone moja na $600, kwa siku ya leo imefika na 1500 a $1800. Ni kusema bei inaongezwa mara tatu, kwa Kifaransa wanasema ina triple. Na kisha kuangalia parametre zote hizo, tunakuta kama ni ya muhimu kuongeza bei ya sabuni, ijapokuwa hatutapata kitu kidogo ndani ya pesa tunazo tunapouzisha sabuni. Ni kutafuta tu kupata pesa kidogo ili tuwalipe wafanyakazi ambao wanatumika kwenye kampuni Sicovir. Ni kusema kwa siku hizi kabisa tunatumika bila kuingiza hata kitu fulani ndani ya sabuni, sababu tungeliweza hata kutafuta kitu kidogo ingelikuwa bei zaidi ya hapo. Ndio maana utakuta leo muraba moja ambayo ilikuwa wakiuza kwa 1500 francs, kwa leo imefika 1800 à 2000 francs. Ni sababu bei pia ya karto imeweza kuongezeka.
Tunaweza jua kama karto ilikuwa inanunua ngapi msiku zilizopita na kwa sasa bei ya karto inafika na ngapi?
Asante sana. Kwa siku zilizopita wale ambao walikuwa wakinunua un carton, sababu hapa ni distribution, wale waliokuwa wakinunua un carton huku kwenye centre commercial walikuwa wakinunua na $18, $18 wananunua karton moja, lakini kwa sasa watainunua na $21. Ni kusema de 18 à 21 kunaongezeka $3 kwa karton moja. Na hiyo $3 wakati unairepartir kwenye 25 bar, sababu karton yetu inakuwa na miraba 25, itakupatia pesa ambazo zinaongezeka pia kuliko kuuza na 1500 unanunua na 1800 au 2000 francs.
Lakini tukiwa na wewe tunaweza jua Sicovir inatumika wapi na wapi na ni wanani ambao wanatumia vitu vya Sicovir?
Asante sana. Sicovir ni kampuni kubwa sana, ni kwanza kampuni ambako kamejengwa. Nimesema tuko ndani ya Nord Kivu ya kwetu na tuko ndani ya teritoria ya Beni, katika mji wa Mutwanga. Na Sicovir lengo lake kubwa ilikuwa kwanza kuwapatia wakaaji wa Kongo nzima, zaidi sana huku kwetu Sabuni ambayo inafaa kwa mili yao, sabuni ambayo iko calculé kwa nguo za kwao, pia sabuni ambayo itarépondre kwa mabesoin zao kulingana na mapato ya kwao. Ni kusema kampuni ni kampuni ya Wakongomani, sio kampuni ya watu wengine, hapana. Ni kampuni ya Wakongomani ambao waliikala pamoja na wengine watu wakipeana mawazo ili waweze kuleta kitu kama sabuni, sio sabuni ya kufula tu, lakini zingine sabuni mbalimbali. Na lengo zetu wakati tunaingia ndani ya insécurité, tunashindwa kupatia population kile ambacho tulitaka tuwapatie kwa mwanzo. Ni sababu insécurité inakuya, ukosefu wa usalama inakuya kama inatushimamisha, inakuwa kama wanasema kutufreiner kusudi tusiendelee na zile objectifs za kwetu ambazo tulizifixe tangu tulipoanza kampuni Sicovil. Na ndio maana utakuta yule ambaye alikuwa anafikiria kama tu kampuni ya Sicovil sababu inatengeneza ndani ya Kongo, sabuni inaweza kuwa kwa bei chini, lakini utaangalia kama sabuni pia imeendelea kupanda, sababu japo tuko ndani ya Kongo kuna taxe mbalimbali ambazo zimeongezwa. Kuna pia sasa hiyo shida kabambi ambayo nimesema kusema ukosefu wa usalama. Kuna kitu moja ambayo nilitaka kuongeza ni kama wanaotumika kwenye kampuni Sicovil kwa wakati kama huu, wao pia wanahofia maisha yao, sababu kupata mtu ambaye ataitika kuenda kutumika huko Mutwanga akijua kama watu wanakufa huko, waADF wanafika saa ni saa, ataanza kuwaomba pesa nyingi, na mara na mara tunakosa hata watu ambao wanapasha kuenda kutumika huko, sababu tu wengi population ya mji wa Mutwanga na pembezoni wameanza kukimbia, wamekuwa wakimbizi huku kwetu kwenye mji wa Butembo. Na haya yote wakati unaiweka kwa pamoja, unakuta kama tuko na pitia kipindi kigumu sana, sababu Mungu asipotusaidia hatutaweza kitu.
Tunaweza jua kama wakati kiwanda kinakuwa huko Mtwanga, kupitisha vitu inakuwa ugumu sana. Mnalipa hata vile vile kodi namna mlikuwa mnalipa tu.
Ndio sababu mpaka siku hizi government ya kwetu haijaruhusu, haijaamua kama wafanyabiashara wote wasilipe kodi. Ni kusema tunaendelea kulipa kodi kama ilivyo desturi, kama tulivyoanza kumwanzo. Hata nitakwambia kama kuna hata kodi ambazo zimeongezwa, ijapokuwa tuko ndani ya insécurité, kuna pia kodi ambazo zimeongezwa, na pia barabara wameomba pesa nyingi ambazo zisizokuwa na sababu unapotoa gari yako ili uende kuleta sabuni hapo katika mji wa Butembo, kuna barrière mbalimbali, kuna vile maaskari ndani ya barabara ambao pia wanaomba kitu kidogo, ni kusema alafu charge imekuwa imeongezeka siku kwa siku, ijapokuwa insécurité imekuwa hapo, lakini kodi zimeendelea kulipa, na hapo ndipo unaangalia kama hatufaidike tena kwa ndani. Lakini ya muhimu kwanza tunataka population apate sabuni, ijapokuwa sisi hatutapata intérêt yetu ndani.
Tunaweza jua kwenye kiwanda ama wafanyakazi wanaotumika huko kwenye kiwanda hata pia wameguswa na ukosefu wa usalama. Kuna hata wengine wamebebwa ama wamefariki wakiwa kazini hapo kwenye kiwanda ama je?
Sio hivyo, lakini ni kwamba kwa siku hizi wafanyakazi ambao wanatumika kwenye kampuni ya Sicovil wanapotumika asubuhi, wanaanza na saa 1 asubuhi mpaka saa 10 ya jioni, wanarudi nyumbani, na wengine sasa alafu wanakuja kuwakomboa ili watumike usiku. Lakini kwa siku hizi sababu security imeendelea, tumeweza kuwa na équipe moja tu ambayo inatumika jioni tu na kisha wanarudi nyumbani. Alafu huku nyumbani wanaweza kupata matatizo, wengine wanakimbia, tunaweza kufanya hata appel ya watu ambao wanafika ndani ya kazi. Kuna wale ambao wanadémissionner, wanaandika vibarua kusema kama wanachoka hawataweza kuitumikia Sicovil sababu wako ndani ya insécurité. Pili, kuna wale matechnicien wafundi ambao tunawaita kutoka nchi za kigeni ili waweze kuja kutengeneza, sababu kiwanda ya Sicovil ni kiwanda kubwa sana ambacho kinaweza kulinganishwa na viwanda vingine ambavyo vinapatikana ndani ya zingine nchi, sababu tunatengeneza zaidi ya sabuni 16.
Na ndio maana matechnicien ama wafundi mbalimbali tunapowaita wanahofia pia maisha yao na wanaanza kutuomba ambao wanaita prime de risque wa Kifaransa. Alafu hiyo prime de risque pia inaongezeka pia kwenye charge za kwetu. Mbali na hiyo, kuna pia watu wanaotumikia serikali ambao wamekaa huko kwenye kiwanda chetu cha kampuni ya Sicovin kusudi waendelee kuangalia namna gani tunatumika. Wao pia wanaomba pesa. Alafu utakuta kama ndugu mtazamaji, tuko ndani ya shida kubwa sana. Mungu asiposaidia au government yetu isipokamata kazi yake na mikono miwili, viwanda vingi vinaweza kufunga.
Tunaweza jua kama mnadhani wakati karto ya sabuni napanda bei, hamzani kwamba mnaweza mkipoteza hata wateja wa client?
Ndugu mtazamaji, utaelewa kama si sabuni tu ambapo imepandishwa bei, sababu mbali na sabuni kuna vile vyombo mbalimbali ambavyo vimepanda bei kwa siku hizi. Utafahamu kama pia mafuta hii ya ngazi wanapoinunua kwa saa hizi wanainunua kwa bei kali, sio tu sabuni tu. Lakini shida yetu ni kama tulijikuta ndani ya mtihani. Tunajiuliza, je, tufunge milango ya kwetu ili tusiwahudumie population ya mji wa Butembo na pembezoni, au tuangalie namna gani tuweze kuwahudumia ijapokuwa bei ambayo itaongezeka. Alafu sababu lengo letu lilikuwa kuwasaidia population, ndio maana tuliitika kuacha kupata benefits za kwetu ili tuwaache kwanza population waweze kwanza wao kufaidika, sisi tunaweza kufaidika kwa siku zitakazokuja, Mungu akitujalia, ukosefu wa usalama ukiisha na pia soude caustique ikiweza kupunguzwa bei, tunafikiri kama mwaka itakao kuja tunaweza pia kurejelea bei zetu zile za zamani. Lakini tunahofia, tunajua kama kwa muda hizi hatuuzishe, kusema watu hawanunue sabuni kama zamani, sababu wengi ambao walikuwa na desturi ya kununua sijui karto 10 au 5 au 15 au 20, pesa zao zinapunguka, sababu kuliko kununua karto 15 itaweza kubadilika, inageuka inakuwa karto 10, na hiyo inaacha kazi inakuwa kama inashimama.
Una neno gani kwa serikali na kwa watu wote wanaokufuata kwa sasa?
Serikali ni kama desturi tunawaambia ni sherti wakati tunalipa kodi za kwetu, wao pia waweze kufanya kazi yao. Kwanza ni kuleta usalama katika mji wetu wa Butembo, katika Nord Kivu, katika eneo ambapo tunatumikia hapo Mutwanga, tunaomba watupe usalama, na pia wanapoomba kodi wawe na moyo wa kuona kama tunateseka, tunapitia kipindi kigumu. Tulifikiri kama wakiweza hata kuexonerate, kusema wanafanya exoneration ya mamateria ya maproduit ambazo produit fulani fulani kama chakula mbalimbali, weza hata kuingiza ndani ya vitu ambavyo vinaweza kuwa exonerate, ni kusema vitu ambavyo vitapita bila kulipa kodi fulani. Labda tunafikiri hapo tungeliweza kushusha hata bei ya karto, wakati ambapo serikali inaweza pia kutuunga mkono kwa namna hiyo. Pia kwa wale wanaotumia sabuni Sicovin tunawaambia watuunge mkono, watumizie sabuni ijapokuwa bei imeongezeka, lakini tunawakumbusha kama sabuni imetengenezwa kama desturi ya zamani, ni kusema hatukubadilisha, hatukupunguza vyombo ambavyo tunaitia ndani, ni sabuni ile ile ambayo iko na kalitia mzuri, ijapokuwa vitu vinapanda, lakini tuliweza kugarde, kuweka, kukamata hiyo kalite ya kwetu kusudi yule anayetumizia sabuni asiweze kujikuta amekuwa penalized.
Basi unasema kwa majina ni nani?
Nilisema kwa majina ni Baraka Rangi, mimi ni manager wa Sicovin ndani ya mji wa Butembo.
Asante.
Nashukuru.
Okay.
Jina kwa majina ni Muhindo Mai ya Rwende.
Muhindo Mai ya Rwindi, wewe ni mtu gani hapa kunako entreprise ya Saibu?
Kwenye entreprise ya Saibu, mie niko tu vendeur ya Maison Saibu. Donc sa bakilia banakuya tu tunabasaidia kidogo.
Sasa hizi siku tunasikia kwamba savon imepanda bei, unaweza kutuambia kama ni kutokana na nini?
Savon inapanda bei sana na si hata tuna regretter juu ya nini? Ya kwanza insécurité kwanza, juu mafuta a grande partie ilikuwa inatokaka Oicha, territoire de Beni, pale njo kwenye kunatoa mafuta sana. Kwa hizi siku hatufiki tena pale. Na kingine, hizi siku tuko na problème, tuko na shida ya soude. Soude nayo ilikuwa nauza la fois passée, miezi yenye ilipita 27 kapanda 30, leo ni 40 quelque, sina précision mais iko plus de 45 dollars. Kwa hiyo bei zinapanda mara moya kwa juu mafuta ikishakosa tunauza kwa détail. Mafuta kidogo yenye tunapata kwa badétaillants, kwa kutokea Mangolio, kutoka cantine. Mbeleni hapo ilikuwa tu ya kutumia kwa kukula, lakini kwa sasa tuko sasa obligé tununue kwa hii mafuta juu au moins tout existe pour un temps. Mais kwa hii wakati ingekuwa kumbe Maison Saibu na inafunga, mais kwa kusauvegarder jina yetu tunaendelea tu kidogo kidogo pour que kesho ama sécurité inaisha, tunaanza tena kazi gisi tulikuwa nafaa mbele.
Na hizi siku carton ya savon nayo imepanda namuna gani na ilikuwa nauza namuna gani?
Carton ya Saibu hapa majuzi ilikuwa ma 16.5, ilikuwa na ma 16 hata, lakini kwa leo inaanza ku 19.5 mpaka 20 dollars. Ile njo bei yenye iko kutere. Ndiyo.
Na yenye ulitaya soude caustique ni ile prix yenye ulitaya ni ya combien de litre ou bien munaipima namuna gani?
Ile soude iko sac. Sac moja inapesaka 25 kilo. Na ile 25 kilo njo inanunua hizi siku 45 dollars ama plus.
Sasa nyie kama ba fonctionnaire nyie mnatumikaka sana sana na ile mafuta gizi umesema sécurité njo yenye na acha vile vyote vinatokana, muko na mwito gani kwa gouvernement ili hata sécurité ikwe améliorée?
Insécurité normalement ile iko kazi ya serikali. Si hatuna mingi ya kusema kwa sécurité juu tunailaga ako sana, lakini wenye uko na kazi ya kuchunga raia na mali yake mpaka sasa hawafikie lengo yao. Tunakosa kama ni wanashindwa, tunakosa kama ni namna gani. Tunachunga tu mpaka mambo yakuwe taratibu na tuendelee na kazi.
Lakini naona kwenye dépôt hii savon haiko étagère, savon inapunguka, lakini kwa nini savon haiko ndani japo bei imepanda?
Ndio. Shida tu ni ile ni mwelele. Hata kama mafuta imepanda bei haionekani. Kwanza quantité ni ya kidogo sana. Wakati tunanunua mafuta kwa quantité na sabuni inaonekana mingi sana, lakini kwa sasa hata kama bei inakuwa juu sana na mafuta haiko. Par semaine tukatumika tu ni une fois tena tunaikala. Ndio ile ndio shida.
Namna gani sasa muko mnagérer ba client kwa hii wakati hii?
Baclients biko obligé batuchunge juu hakuna kya kufanya. Kama tu tunabapromettre sema mkiangalia kama ni Jumapili ama siku fulani, banasubiri tu mpaka tu tuonekane, kwa sababu hakuna kya kufanya, nao wanaona shida yenye tuko nayo.
Hamuzani kwamba kama clientèle yenu inaweza punguka kwa wakati huu?
Ndiyo, iko automatique, clientèle inapunguka sana juu kwanza na hatusatisfaire na ile petit nombre yenye inakuya, hatuna vitu vya kuwapatia, banaweza kuya sie tunakuwa na quantité kidogo, kisi munaona étagères zetu hazina vitu, Tunarudisha bon nombre na mwenye hatokiaka tena saa mwana jidécourager hataonekana tena. Njo tunaona gisi ile wakati piraterie wale wanatumiaka sabuni ya mikono banaturécupérer kubakilia saa moya, kama ye juko na charge kidogo kuliko entreprise, anamumaîtriser na anapotea tu vile. Iliko gumu tuko nayo.
Sabuni yenyu inauzishwaka kuetandia pata gani Mkongo nzima wala na kwenda andeo ya
Hapa mbeleni Saibu ilikuwa naenda Goma, Bukavu na inaenda Bunia, Beni, tuseme est, sauf Kisangani ilikuwa na haiyafika pale. Ikavuka kidogo ikafika Ariwara. Sasa kwa leo tangu shida zimekuwa mingi, zile soko zote zimefungwa. Tunabakilia tu niseme kidogo Beni na Butembo, na hatu satisfaire clientèle na wale wawili, wengine wote tushaka kuwa obligé tobafunge, na Maison Saibu iko na shida sana cha kufanya hakiko antuka.
Kusema nyinyi mnaomba serikali irejeshe amani.
Ele njo tu shida, serikali ikarejesha amani na mambo yote inabadilika. Juu kwa sasa savo tulikuwa naipeleka Bunia hapa si muda mrefu sana, lakini haiendi tena juu escorte na vinginevyo, gari zilichomwa, vitu fulani fulani, basi yote vinaacha shida inaingia.
Tunakushukuru.
Mimi ni Mwanampenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo TV.